Ah, habari ya mwalimu? Ah, mzuri sana. Ah, nimekuja kuona mtoto. Ala, kwani mliambiwa shule kuna baby shower na sijui?
Ayé mi tèmi bá mi.
Hapana, si mtoto wako, mtoto wangu. Oh, ungenistua bwana. Sasa nashangaa unataka kuona mtoto na hata sinanga bibi. Anyways, mtoto anaitwa aje? Okumba. Okumba, we ni nani kwake? I'm his father. Oi, thank God umekuja. Unajua venye huyu mtoto ni kichwa ngumu. Oh, ulifinya ukasikia hivyo?
Oh my God.
Hapana, si kichwa ngumu hivyo, hazinaambiliki. Ulimwambia nini akakataa kusikia? For example, hajalipa pesa ya school fees na nikimwambia akaitishe mzazi, ananijibishanisha venye anataka. We mwalimu, hiyo kusema ukweli hata mimi angekuja kuniambia singeambilika, hata acha kuambilika, singesikitika.
Ayé mi tèmi bá mi.
Kumbe mnafanana tu tabia. Sasa kama sina pesa nifanye nini? Si utafute mzee. Nitafute, wewe unajua mali najifichanga. Ai mzee, kazi ni nyingi huko nje. Eh, kazi si pesa, mi natafuta pesa si kazi. Sasa utapata aje pesa bila kufanya kazi? Si kama vile wewe unafanya. Aya, si mimi niko kazi mzee. Kama uko kazi, mbona basi Okumba huwa ananiletea D kwa nyumba?
Oh my God.
Hiyo ni kupenda kwake, si in the same class kuna mtoto anapata A. Sasa ni kupenda kwake aje na anakujanga akilia amepata D. Ai mzee, kubali tu mtoto amekataa kufanya kazi na umtafutie kazi na huko nje. Sasa ndamtafutiaje kama hata mimi sina? Eh mzee, mambo yako ni ngumu, hebu toka kwa ofisi yangu. Ah, na si urudi.
Oh my God.
Huh, mzazi kichwa imeruka hadi kuliko ya mtoto. Muone.